Taarifa ambazo zipo kwa sasa kutoka nchi jirani ya Tanzania ni kwamba kazi ama shughuli ambayo inaendelea kwa sasa ni shughuli ya upigaji kura katika taifa hilo, na vilevile kuna masuala mengi ambayo yameweza kujitokeza pamoja na vijana wa Gen Z ambao wameingia barabarani kuandamana katika ila hali tu ya kusimama na wale ambao wamefungiwa ama wapinzani wa serikali ama chama cha CCM ambao Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kuwafunga pamoja na mpinzani wake mkuu Tundu Lissu ambaye kwa sasa yupo mahakamani aking'ang'ana na kesi ambayo inamkabili. Vijana wa Gen Z ambao sasa wanaonekana ni kama kwamba wameborrow some of the notes from Kenyan Gen Zs have now taken to streets and kuandamana kushinikiza serikali kwamba lazima kuwepo na ile kitu wanasemanga fair, free and fair elections, kwamba Mama Samia Suluhu Hassan hawezi kuwa ni yeye peke yake wa kupigiwa kura kando na wale wengine ambao wengine wamewekwa gerezani, wengine wameondolewa na tume ya ambayo inasimamia uchaguzi taifa hilo. Na kwa sasa taifa zingine ama sehemu zingine za Tanzania shughuli ya upigaji kura inaendelea kwa usalama, lakini baadhi ya miji kama Arusha na sehemu za Dodoma kwa sasa linashuhudia machafuko ya uchaguzi ama vijana ambao ni wa kikundi ya Gen Z wameweza kutengeneza ama wameweza kuandamana kupinga mfumo ambao serikali ya Mama Suluhu Hassan umeweza kuweka na kutojumulisha wale wapinzani wake katika uchaguzi huu wa mwaka wa 2025. Na ikumbuke kwamba Mama Samia Suluhu alichukua wadhifa wa uongozi kutoka kwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Tanzania, Muungano wa Tanzania, Pombe Magufuli baada ya kuaga dunia na kisha akaendeleza hatamu yake, na sasa Mama Samia Suluhu anakusudia kuchaguliwa kwa mara ya pili. Na taarifa ambazo zinatoka sehemu kule ni kwamba endapo Tundu Lissu angekuwepo katika debe ya uchaguzi wa urais, huenda Mama Samia Suluhu Hassan angeshindwa katika uchaguzi huu ambao kwa sasa unaendelea katika taifa la Tanzania, kitu ambacho Wanatanzania wengi wanasema Mama Samia Suluhu sasa amekuwa dikteta na kuwa mama wa kwanza Afrika kuwa dikteta baada ya kuwa mama wa kwanza Afrika Mashariki na chini ya wale wakina dada ama wamama kuchukua hatamu ya uongozi Afrika hii yetu, na kuwa kwamba wanasema sasa what a woman can do or what a man can do, a woman can do better. Kwamba sasa Mama Samia Suluhu aliweza kuomba notes kutoka Museveni na sasa she is actually doing it better than how Museveni do. Kwamba sasa watu wanasema taifa la Uganda kuna kwanga na bad governance ama kuna kwanga na the only president who vies to be the president and it has been Museveni all those along. But kwa wale ambao wanasema at least taifa la Uganda huwa wanapea wale washiriki ama wapinzani wa serikali kushiriki katika uchaguzi na mwishowe tu wanatangaza rais wao kama Yoweri Kaguta Museveni. Tofauti sana na ya Tanzania kwamba Tanzania wao wamefungia kila mtu nje, yani kila mtu nje, mwenye kuchaguliwa Mama Suluhu Hassan. Na ukikumbuka juzi wakifanya civic education ya kujaribu kufahamisha wananchi jinsi kura itakapopigwa, walikuwa wanafanya na already ticked ballot papers, na wametick Mama Samia Suluhu Hassan kwamba ukifika katika kituo cha kupiga kura una tick Mama Samia Suluhu Hassan. So hiyo ni kuonyesha kwamba iwapo ama watu wengine watapigia watu wengine kura, tayari kuna makaratasi ambazo yameweza kuchapishwa yenye ishatikiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Na kwa hivyo wale vijana ambao wamejitokeza kuingia barabarani Wanasema sasa ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi, kwamba taifa hizi zingine zimeweza kuwa zikiwa na uchaguzi ambao hauna bugdha, ni uchaguzi wenye usawa, na wanasema kwamba what is Mama Suluhu Hassan is doing is that she fears to be not to be elected for the second term as opposed to what she is doing now, kwamba aliona awafungie wale wengine mapinzani wake wote na wakabili na makesi tofauti tofauti, huku sasa wakiwa wanashirikiana waking'ang'ana na kesi huko kotini, yeye anaendelesha uchaguzi wake na miradi yake ambayo CCM inafaa kufanya katika taifa la Tanzania. Na kumekuwa na outbreak ya young people in countries that has overturned or give an headache to the government of the day, na mojawapo ni taifa la Kenya, kuna Nepal, kuna Madagascar, baadhi tu za taifa ambazo vijana wa Gen Z wameweza kuamuka na kusema kama si hivi basi liwe liwalo. Na tumeshuhudia taifa la Tanzania kwa siku nyingi sana wamekuwa taifa lenye upole, ambapo wananchi wake ambao ni Wanatanzania wenzetu, marafiki zetu wa jamii ya taifa la Kenya, wakati sisi tulikuwa tunaandamana walikuwa wanashangaa sasa hawa watu wanafanya nini? You know, they were like, what are you people doing? Kwetu sisi ni taifa ambalo lina umoja, lakini sasa they say if you don't change, change will change you. Na Tanzania sasa limefika kiwango hicho kwamba mahali Kenya ilikuwa mwaka wa 2024 tukipinga mswada wa finance bill, ndo sasa wao wamefika kupinga utawala wa Mama Samia Suluhu Hassan. Ni mwanzo tu unaalika mkoko wa, ama ni mwanzo mkoko unaalika maua kabla ya mambo kuharibika ama kabla ya mambo kutengenezeka vizuri katika jimbo la Tanzania ama katika taifa la Tanzania, ambapo vijana ambao wamejitokeza japo bado ni wachache, ambao wameonekana hata wakivunja vile vituo vya uchaguzi ama vituo vya kupigia kura na kufurusha watu kwamba mnapiga aje kura kama mnapigia mtu mmoja. Tanzania sasa kama wanasema haupigii Samia unapigia Suluhu, na kama upigii Suluhu unapigia CCM. Kwa ballot ni hivyo tu. So vijana wale wa Tanzania wamesema hapana, hii mambo ambayo mmekuwa mkituzoea, sasa ni wakati wetu kama sisi vijana kusema kwamba hili ndilo barabara ambalo tunafaa kufuata kama taifa, na iwapo mtaendelea hivi basi mambo hayatakuwa mazuri. Na wakati uchaguzi unaendelea, Tanzania sasa itakuwa ni mojawapo, itaingia kwenye ramani ya mojawapo wa Tanzania wa mataifa ambayo imeweza kushuhudia uchafuzi wakati wa kura kama Tanzania, kama nchi zingine ambazo zimeweza kushuhudia machafuko wakati wa uchaguzi. Na ni tu baadhi ya mambo ambayo yametendeka katika taifa la Tanzania, na ikikumbukwa kwamba Mama Samia Suluhu Hassan amekataa kutia saini ile mapendekezo ya jopo ambalo waliweza kubuniwa mwaka ama miaka zilizopita wakati Pombe Magufuli alikuwa bado rais wa Jamhuri ya Tanzania, kubadilishwa kwa katiba ya nchi hiyo kuwe kama katiba ya jamii taifa la Kenya ambalo lina uhuru zaidi, ambapo wana Tanzania wanaweza wakaweza hata ku comment on something wrong in their government. Na sasa huku Tanzania ukiandika kitu ambacho kinakera serikali, wanaitanga jeshi la polisi, wanakukujia mbio mbio. Si kama Kenya, you can write anything that is against the government, you can provoke the government, you can correct the government. Tanzania ni kusifu serikali, kusifu serikali. Na kila ambacho sasa kinaendelea ni kwamba mapinduzi mpya ya vijana wa Gen Z ambao wanaleta sasa nguvu mpya katika taifa hilo, na kwa mara ya kwanza taifa la Tanzania linashuhudia sasa machafuko ya uchaguzi ambao unaletwa na vijana wa Gen Z. Locha tungoje mambo yatakuwa aje, then tutaona tu venye kutakuwa katika taifa hilo la Tanzania.